Timu ambayo imemtambulisha zaidi Steve Barker ni Stellenbosch. Amepita of course ya Amazulu, lakini Stellenbosch ndio timu ambayo imemtambulisha zaidi. Pale ndo kama ameenda kuweka alama yake, muhuri kaenda kugongea pale. Akiwa na Stellenbosch, timu ambayo inatokea Cape Town, timu ambayo tangu inaanzishwa ilikuwa ni mpango kazi kwa ajili ya kusaidia watu wa Cape Town kwamba hii ni timu yenu, chezeni, onesheni talents zenu, muende juu. Kwa hiyo iko katika hayo mazingira, ina nguvu nyuma yake kwa sababu Cape Town ana kama tycoon. Miongoni mwa mataikuni ambao wako hapo ni Johann Rupert, yuko nyuma ya hiyo timu ambaye anaifadhili, anaipa nguvu. Leo hii Stellenbosch imekuwa moja ya timu tishio ndani ya kandanda ya Afrika Kusini. Baadaye wanakwenda kufanya vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa. Huyo ni Steve Barker ambaye amekaa kwa muda mrefu. Unajua Stellenbosch ni timu ambayo imeanzishwa miaka ya hapo karibuni, 15 16 hapo. Lakini wamepanda ligi kuu, imekuwa timu shindani chini ya Steve Barker ambaye imefanya kuwa threat leo hii Stellenbosch. Kwa hiyo project yake ni hii. Unaweza ukashindwa kumuelezea sana deeply kwenye vitu vingi kwa sababu project yake inayong'aa, inayomuuza ni ya Stellenbosch. Sasa Stellenbosch ni timu ambayo ilionekana, of course ni timu changa ambayo imekuja kuchallenge kandanda ya Afrika Kusini na sasa wanatonoa mbawa zao nje ya Afrika Kusini kwa maana ya Afrika kwa ujumla wake. So Steve Barker ni kocha ambaye ana heshima katika viunga vya Stellenbosch. Wana eneo lao pale wanaita, jina limetoka tu pale Cape Town. Ana heshima kubwa ndani ya eneo lile, lakini ndani ya Afrika Kusini kwa sababu ni kocha ambaye kaing'arisha bendera ya Afrika Kusini kimataifa pia. So ana heshima ya aina hiyo. Yep.
Ni upi
Hatumii namba 9 kivuli. Hatumii. Ana namba 9 wake pale.
Ni mtu wa kandanda la aina gani?
Namba 9 wake alikuwa Ashley Cupido. Alikuwa anamtumia pale juu. Anasimama. Yes, na yule jamaa anaitwa Goblas, sijui Goblas yule jamaa mzungu yule. Yes, na yeye alikuwa anamtumia. Nadhani ameondoka. Kwa hiyo anatumia namba 9.
Sawa, Mzinga, yawezekana mnyama Simba amepata mwarobaini wa vile ambavyo tuliona ameanza ligi kuu, ligi ya mabingwa, kuna mechi amepoteza pale mpaka watu wengine wamekata matumaini ya kufuzu kwenda robo finali. Yawezekana ujio wa kocha mpya Simba kama amepata mwarobaini, tukamwona Simba ambaye ni mpya sasa.
Inshallah. Inawezekana. Inawezekana sana ya, kwa sababu si ndo tunazungumzia kwamba inawezekana kusajili kocha jambo moja, kuperform jambo jingine. Inawezekana mambo yakawa tofauti, lakini most probably tunadhani atakuwa kocha mzuri tu kwa sababu mawazo mapya, timu mpya kama ulivyosema hivi basi ndio hivi.